Ni aje, mambo ni vipi? Mimi ni Skyla Mlaki na hii hapa ni Lokoma TV exclusive interview hii hapa na Dulla Makabila. E bwana, mambo vipi?
Shwari vipi?
Kama kaa.
Kama kawa.
Bwana, hongera kwa show kali.
Ah, nashukuru sana.
Designer nani? Ni mtu ambaye unaga show ndogo, yani ukiingia unapania kweli kweli. Leo umetujia hivi. Designer nani ambaye amefanya maajabu haya?
Ah, huyu bwana coordinator wangu anaitwa Balala.
Balala ndo anasimamia michongo yote sasa hivi ya Dulla Makabila anapopanda kwenye stage.
Hii ndio coordinator wangu. Balala. Balala.
Bwana, hebu njoo.
Ongea na ndugu zangu bwana.
Inakuwaje bwana?
Wanaulizia kodi.
Wewe ndo unasababisha michongo yote.
Eh, mwanangu.
Naelekea mmepania sana. Kuna vitu gani ambavyo unazingatia kwa Dulla Makabila kabla hajapanda kwenye stage?
Vitu ambavyo nazingatia na hakikisha ni kavaa kodi, kapendeza, kasuka, kala.
Najua mwamba yuko katika ushindani na lazima kuna ubishi fulani hivi. Inakupa ugumu gani kumwandalia mavazi mpaka akakubali bwana kwamba hili kweli mimi napanda nalo?
Alafu hizi hatujaandaa. Yaani hizi katika mabaki mabaki yetu tumeona tuvae tu hizi. Yaani hapa hatujaandaa.
Okay, bwana Dulla. Okay, Dulla, nikupe hongera kwanza, unafanya kazi kubwa na ni moja kati ya watu ambao mpaka mstaafu rais anatambua uwepo wako nchini Tanzania kwamba ni moja kati ya watu ambao unapeleka mziki mbali. Umejisikiaje baada ya nasema mpaka rais mstaafu Jakaya Kikwete ni moja kati ya watu ambao leo wametoa sifa yako kwamba anatambua uwepo wako. Umejisikiaje baada ya kukutaja?
Mimi sijasikia, lakini madam ameniambia abi ngitoka hapa nikatafute hiyo clip asubuhi nipande nayo, ila mimi nafurahi mzee. Nashukuru kwanza kwa kunifahamu na kujua uwepo wangu na kunithamini. Sababu kwa rais kwa kukutaja sehemu kama hii anakufikiria na anajua umuhimu wako. Kwa hiyo mimi niseme tunakushukuru mzee wangu sana na nakuahidi sitakuangusha, muziki nitaendelea kupigania.
Kwa maana hiyo nataka uniambie tunaenda kuendelea, turudi tena Kilingeni.
Siwezi mtana.
Huwezi?
Siwezi.
Okay, sawa Dulla. Juzi kati hapa nilifanya interview na dada yako Amina Vikoba, na swali kubwa ambalo nilimuuliza kulingana na ngoma ametoa au ambayo ulitoa, na aliniambia kwamba comment uliyoitoa ni kwamba kwa nini ulimwambia kwamba kwa nini tusingefanya wote, ulimwambia Makizube kwamba kwa nini usingefanya wote. The way video ilivyotoka, wewe kujisikia vibaya kama amekuimba wewe?
Hapana. Hapana, mwache, kwani mimi sioni kibaya kwa upande wangu.
Na lina ukweli wowote kwamba ulitoa hiyo comment kwamba kwa nini hakunishtua tupige wote collab?
Sijui chochote kiukweli. Yaani unachoniuliza ni kwamba unaniweka kwenye mazingira magumu. Hamna kitu kigumu kama kujibu swali ambalo hulijui. Yeah. Amina ni sister yangu, nitampigia simu nitamuuliza uliongea nini ili ni mimi nijibu nini.
Okay, sawa. Lakini pia alichosema ni kwamba nao mko poa kabisa kama familia na yote ambayo yametokea yameisha. Lina ukweli wowote?
Yeah, hamna shida. Mimi yule ndugu yangu, kitu ambacho inabidi uelewe kwamba yule mimi ndugu yangu na udugu wake haufi siku zote. Yeah, sina shida na ndugu yangu kabisa.
Okay, sawa. Lakini siku mbili, juzi kati hapa Dulla alionekana kama ana stress hivi, kwa sababu sio mtu ambaye unahitaji labda magomvi na sehemu yoyote ili mziki wako uende. Still unahitaji support ya watu. Sawa? Baada ya hii sekeseke ambalo limetokea maybe na Wasafi. Kwanza umeshalimaliza mpaka sasa hivi na linakuweka katika mazingira gani?
Sina sekeseke lolote na Wasafi, ni vitu vya kawaida tu ambavyo kibinadamu naweza kusema vinawekwa sawa. Kwa hiyo tutaviweka sawa tu.
Kwa hiyo tegemee tena kumuona Dulla maybe katika show za Wasafi au katika studio za Wasafi.
Siwezi kusema chochote, ila ikitokea nitakuwepo, hata ikitokea pia nisipokuwepo pia yote sawa, kwa sababu mwisho wa siku siwezi kuongea chochote, watu wanaweza kageuza maana.